Ni exclusive interview na dada wa Kitanzania ambaye anafahamika kwa jina la Agatha Mdeme, ambaye anafanya kazi ya kupeleka wageni au watalii kwenye mbuga mbalimbali za wanyama hapa nchini Tanzania. Pamoja na hayo, binti huyu simulizi yake ambayo ametujuza kwa ufupi ni kwamba alianza kufanya kazi kwa kujitegemea kwenye makampuni mbalimbali na mpaka hivi sasa ana kampuni yake ambayo ameifungua ambayo anafanya naye shughuli hizi za utalii, lakini pia amejitahidi wana magari mawili mpaka hivi sasa. Tumempata, tuzungumze naye aweze kushare na sisi experience ya kazi yake, jinsi ambavyo alivyoanza mpaka hatua ambayo amefika hii leo. Tunaye dada hapa kwenye exclusive, tuzungumze naye. Mambo vipi?
Poa sana. Kwa majina kamili naitwa Agatha Bernard Mdeme, ni mkazi wa Arusha na mpaka sasa nilianza utalii kama miaka 6 iliyopita. Na kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa nafanya kazi kama pota wa mlima. Kwa hiyo nilikuwa nafanya na kampuni tofauti tofauti, ikiwa kazi yangu ya kwanza nilianzia na kampuni ya Wildland Safaris ambao nilienda kama pota ama kwa jina mengine tunaita mugumu. Kazi hii ni ubebaji wa mizigo kutoka kuanzia kwenye geti kuelekea juu ya mlima Kilimanjaro, Meru, Oldonyo Lengai na milima mingine ambayo ipo nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo nilifanya kama pota kwa muda wa miezi 6, baadaye nikabahatika kwenda kwenye kampuni nyingine, nikawa nafanya kama guide wa mlima. Na katika kipindi hicho ambacho nafanya kama guide wa mlima, nilifanya kama miezi 6 mingine ambayo baadaye nikaanza kupanda kama mpiga picha wa kazi za mlimani. Kwa hiyo nilienda kama kazi 6 pia za kupiga picha na baadaye nikarudi kwa sababu haikuwa lengo langu la kwanza kwenye tasnia ya utalii, lakini kwa sababu nilikuwa mdogo sana na kama mnavyojua kwamba tasnia ya utalii inajulikana kwamba ni tasnia ya wanaume. Kwa hiyo tulikuwa tunahesabika kama wanawake hatuwezi kabisa kwenye hii sekta. Hivyo basi lengo langu kubwa ilikuwa ni kuwa dereva na muongoza watalii porini. Kwa hiyo nilifanya kazi hiyo ya kwenda mlimani kwa ajili nilijua kwamba ni ngazi ya mimi kupandia kutoka sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine. Hivyo baadaye nikaanza kufanya transfer kutoka Kia Arusha ama Kia Moshi. Kwa hiyo ilikuwa tu ni ile distance fupi ambayo nafanya kuwapeleka wageni kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ila nashukuru Mungu kwa sababu walitokea watu walioniamini na wakanifanyia interview na baadaye nilienda na wao kama mabosi na wafanyakazi wengine porini, na hapo ndipo safari yangu ya kuwa dereva na muongoza watalii ilipoanzia. Kwa hiyo nimefanya kazi ya udereva kama miaka 5 sasa. Kwa hiyo mpaka leo ninashukuru Mungu kwa sababu pia nimekuwa nikipata tuzo mbalimbali kutoka kwa serikali yetu, lakini kwa shirika ambalo linajulikana kama Tanzania Tour Guide Awards nikiwa kama Best Upcoming Female Guide in Tanzania mwaka 2020, 21 pia. Lakini pia napata support kubwa sana kutoka kwa TANAPA na mashirika mbalimbali na kampuni mbalimbali ambao wanajua uthamani wa mwanamke kwenye industry ya utalii. Ndiyo, nilipita garage mbalimbali kwa sababu kwenye tasnia yetu ya utalii kuna high season na kuna low season. Kwa hiyo zilipokuwa low season sikuwa tunakaa nyumbani. Kwa hiyo vitu ambavyo nilikuwa nafanya low season ni kama kwenda kujifunza vitu mbalimbali garage vinavyohusikana na magari, ili ambapo gari inaponiharibikia popote angalau nina vitu kadhaa ambavyo naviweza kuvifanya na kuvifix kwa wakati huo ambao labda niko na wageni ama hata kama sina wageni, lakini ni kitu ambacho naweza kukimudu. Lakini pia wakati huo huo nilikuwa nikipata upenyo na nina nafasi, napenda sana udereva. Kwa hiyo muda mwingine pia nafanya kazi ya day worker Costa Moshi Arusha.
Na wakati unaanza kabisa ile kazi yako ya kwanza kabisa ulikuwa na umri gani?
Na nilikuwa na miaka 18 naelekea miaka 19.
Na sasa hivi?
Sasa hivi nina miaka 26. Kiukweli wakati naanza hii kazi katika sekta hii ya utalii sikuwa na lengo la kufungua kampuni na wala sikuwahi kuwaza kama siku moja ningekuja kumiliki kampuni, lakini nilipitia vitu vingi sana kama mwanamke na nikawaza ni jinsi gani ambavyo naweza kuwasaidia wanawake wengine, kwa sababu kama mimi Mungu amenisaidia nikafika kwenye malengo yangu ambayo nilikuwa nahitaji. Kwenye akili yangu nilikuwa natamani sana kuona wanawake wenzangu wanafikia lengo ambalo nilikuwa natamani kuwa nalo, na najua ni ngumu. Kwa hiyo nikafikiria nifanye kitu gani kwa ajili ya wanawake. Nilivyofikiria hivyo nikatamani kufungua organization, lakini sikuona haja ya kufungua organization kwa sababu Nisingewasupport vile ambavyo mimi nataka kwa namna moja ama nyingine. Hivyo nikafikiria kufungua kampuni ingekuwa ni namna nzuri sana mimi kuwasaidia, kwa sababu wao wanataka kazi na sio kushauriwa wala sio kusomeshwa. Wao wanataka kufanya kazi ili kufikia malengo yao na ndoto zao. Hivyo nikafikiria kufungua kampuni ambayo niliipa jina ambalo mtu yoyote akiliangalia inaashiria kabisa ya kwamba ni kitu ambacho kina belong kwa wanawake. Kwa hiyo kampuni yangu inaitwa Afro Lioness Adventures, ambayo Lioness inamaanisha simba jike. Hivyo nilifikiria hilo jina kwa sababu kuna kipindi nilienda safari, tulikuwa konvoi gari tatu na wawili tulikuwa tumeenda Natron, kilikuwa kipindi cha mvua, wawili tukabahatika kuvuka, lakini mwenzetu mmoja aliangusha gari. Hivyo baada ya kuvusha gari nilijitolea kumuokoa na tukapambana mpaka ile gari ikawa imenyanyuka na inatembea tena. Hivyo wageni ambao nilikuwa nao kwenye gari ndio walinipa hilo jina la Lioness. Kuanzia hapo wakawa wananiambia kwamba mimi ni simba jike kwa sababu ya zile tabia za simba jike. Na hapo nikafikiria hilo jina na nikasema kama mimi niliweza, ina maana kila mwanamke anaweza, kwa sababu wote tuna ndoto moja na wote tuna maono ya kuwa ambapo tunataka kuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya wanawake. Mpaka sasa tuna magari mawili ambazo ni Land Cruiser zote, lakini pia tuna Alphard kwa ajili ya transfer. Ila mara nyingi pia tunakuwa na wageni ambao wanazidi idadi ya magari ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo huwa tunakodisha magari kwa makampuni mbalimbali ambayo magari yao yana quality ya sisi kuyatumia. Wageni hao mimi huwa nakutana nao sana, kwa sababu mgeni yoyote ambao mimi nilishawahi kuwa naye kwenye maisha yangu, kwanza kwake hata kabla hajaanza safari, huwa wananiambia kwamba tuna furaha ya safari nzima hata kabla tujaianza, kwa sababu hatukutegemea kukutana na mdada ama hatukuwahi kujua kama kuna wadada wanafanya kazi hizi ngumu. Na especially tukienda nao sehemu kama Serengeti, huwa wanashangaa sana kwa sababu Serengeti barabara ni ngumu na ni mbaya, lakini ni sehemu ambayo watu wengi pia wanahisigi kwamba wanawake hawawezi kufika. Kwa mgeni kwake yeye ni furaha akikutana na mwanamke, anahisi kwamba safari yake yani imefanywa kuwa special sana. Na wageni pia 95% ambao mimi nimekuwa nao huwa wanasema kwamba wamebook safari ya kawaida, lakini wanahisi kwamba wamekuwa treated kama VIP, kwa sababu mimi huwa siangalii mshahara ambao nalipwa au kampuni ambao huwa nafanyia kazi. Ninachokiangalia mimi ni mgeni afurahi, ili angalau wakumbuke kwamba kuna kampuni ilinipa guide wa kike na guide wa kike alifanya safari yetu kuwa ya tofauti kuliko kazi nyingine. Na mara nyingine pia ninaweza nikawa labda na kampuni ya Tanzania Specialist, nikaenda mahali labda Tarangire, nikakutana labda na mgeni let's say wa Mauli ama mgeni wa kampuni yoyote. Wale wageni wakaanza kupiga kelele na kutamani kuingia kwenye gari yangu kama kubadilishana magari, kwa sababu tu ni kwamba ni mwanamke. Au mtu mwingine anaweza kaja akatoka kwenye kampuni nyingine akanipa hata mimi zawadi. Zawadi hizo nimezipokea sana kwa wageni ambao hata sio kwangu na siwajui, lakini wanakuja wananipa zawadi, wananiambia tunafurahi kuona mdada kama wewe anapambana na yuko kwenye tasnia ya utalii.
Kubwa kabisa uliopewa kama fedha hivi ni kama kiasi gani hivi?
Fedha kubwa ambayo nilishawahi kupewa kama tip, nilipewa dola 2,800.
Ambayo ni kama kiasi gani hivi kwa reti za kibongo?
Kwa rate ya kibongo ni almost milioni 6. Na wageni hawakuwa wageni wangu, lakini tulikutana nao kwenye lodge. Wageni wangu na wageni hao walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo wakaongea nao kuhusu mimi, wakawa wanaongelea kuhusu siku yao walivyokuwa. Wageni wangu wakawa wana share story ambazo mimi nimeshare nao siku nzima. Kwa wale wageni walifurahia sana, walitamani hata kuja kwenye gari yangu, lakini haikuwezekana kwa sababu zilikuwa kampuni tofauti. Kwa hiyo bahati nzuri wale wageni wa kwangu na wale walikuwa marafiki na walikuwa wanaondoka siku moja kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tukakutana airport, wale wageni wakaniambia, Agatha, tumekupa kama zawadi ya kukuinspire wewe kuendelea kutokata tamaa na kuendelea na kazi yako nzuri. Nadhani kuna vitu viwili ambavyo sitakaa nivisahau kwenye maisha yangu. Kitu cha kwanza ni siku ambayo nilikuwa napanda mlimani na watu wa marathon, walikuwa ni washindi wa marathon duniani. Kwa hiyo walikuwa wanapanda mlima Kilimanjaro na walitaka picha na video. Kwa hiyo nilienda kama mmoja wa wapiga picha. Hivyo walinichagua mimi kuwa kama summit photographer na videographer.
Kwa watu wanaofanya kazi za mlima wanaelewa kwamba ukifika kileleni, yani ukikaa muda sana ni dakika 10. Kwa hiyo mara nyingi watu huenda pale wanapiga picha, wanachukua video dakika 5 10 wanashuka chini. Lakini mimi ilinigharimu na ilinibidi na ilinilazimu kukaa kileleni masaa kama mawili. Ambapo kwangu kwa wakati huo nilikuwa naona sawa, lakini baada ya kumaliza lile tukio na kupata picha ambazo nilikuwa nazitaka, nilijikuta hata kutembea siwezi tena kwa sababu nilikuwa nimeganda yani. Kwa hilo ni tukio la kwanza ambalo sitaka nilisahau, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilishuka salama na nilikuwa salama. Tukio la pili ni siku ambayo nilikuwa Serengeti kwa mahali panaitwa Lobo. Nilikuwa nimetoka kushusha wageni kwa magaidi wanapofahamu. Wakati nimeshusha wageni nataka kurudi kuelekea getini ili nitoke, nikapata pancha. Na nilikuwa peke yangu kwenye gari. Kwa hiyo kama tunavyojua kama mbugani ni sehemu ambayo sio salama sana, japo ni salama. Kwa hiyo nilitumia takriban dakika 10 kuangalia maeneo ambayo yalikuwa yananizunguka na niliona yako salama. Kwa hiyo nilishuka na nikajaribu, nikamaliza kubadilisha tairi, na ni eneo ambalo sio watu wengi wanapita mara nyingi kwa sababu liko mbali kidogo na katikati ya Serengeti. Hivyo nilivyomaliza kubadilisha tairi, wakati nalirudisha kufunga kwenye spare, nikasikia kama kitu kinatembea kichakani. Nilitumia kama dakika 3 kuangalia, baadaye nikaja kugundua kwamba simba alikuwa maeneo yale. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilikifanya, kwanza sikuweza hata kusogea kwa sababu nilikuwa naogopa, nilishikwa na mshtuko ambao sikuwa najua nifanye nini mara ya kwanza. Baada ya dakika 2 ndo angalau nikapata akili ya kwamba ninyate nirudi kwenye gari. Kwa wakati namwangalia yule simba, nikasogea mpaka kwenye mlango wangu wa gari, nikafungua, nikafunga mlango. Lakini sikuweza kuendesha gari kwa muda huo kwa sababu sikuwa najua ambacho kingetokea ni nini. Kwa hiyo nilitumia kama lisaa lingine limoja kukaa maeneo yale mpaka baadaye ndo nikapata nguvu ya mimi kutoka pale. Ni vitu ambavyo sitakaa nivisahau kwenye maisha yangu.
Meseji yako kwa wanawake au kina dada ambao wanapambana au wanatamani kufika hapo ambapo wewe umefika, waone ndoto zao ambazo wanaziamini au kuzisimamia siku moja zitatimia.
Vitu viwili vikuu ambavyo huwa nawaambia wanawake siku zote. Kwanza, wamuamini Mungu sana, lakini pia wasikate tamaa kwa sababu kwenye sekta yetu wadada tunakatishwa tamaa sana. Kwanza tunapitia wakati mgumu sana kwenye ajira, lakini pia tunakutana na vishawishi vingi, vikwazo vingi, changamoto nyingi. Japo mimi kwangu vikwazo, changamoto sivichukulii kama ni vitu vya ajabu. Kwangu mimi navichukulia kama fursa kwa sababu ni sehemu ya mimi kupandia kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini huwa nawaambia siku zote wasikate tamaa kama wameamua na kama wanapenda. Wafuate kile ambacho mioyo yao inawatuma kufanya. Lakini wasikae wakamuacha Mungu na wasikate tamaa. Watakutana tu na watu ambao watawasaidia, na mimi nitashikana mkono na mwanamke yoyote ambaye yuko tayari kushikana mkono na mimi, na tutasaidiana kwa namna moja ama nyingine, na nitahakikisha nafanya kila nitakaloliweza kwa ajili ya kuwasupport wanawake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kampuni yangu ni ndogo sana, ndogo sana, lakini kile ambacho naweza kukifanya kwa ajili ya wanawake, ninaahidi kukifanya kitu hicho.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.